Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti hiyo ya Kakamega ni kwamba serikali ya kitaifa imezindua rasmi ujenzi wa kiwanda cha kusafisha dhahabu katika kijiji cha Lidambitsa, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Waziri wa madini na uchumi samawati almaarufu Blue Economy katika lugha ya Kimombo na mambo ya bahari Salim Mvurya aliyezindua ujenzi huo ameelezea kwamba ujenzi huo utagharimu serikali kima cha shilingi bilioni 5.8 na kinatarajiwa kukamilika kwa mwaka mmoja. Mvurya amefichua kwamba kama serikali wanalenga kuwasajili wachimba migodi wadogo wadogo kwenye vikundi na kuwapa elimu na leseni za kazi ili wakaweze kuhudumu.
Waziri wa madini, uchumi samawati, yani blue economy na mambo ya bahari Salim Mvurya aliyezindua ujenzi huo ameelezea kuwa ujenzi huo utagharimu serikali kima cha shilingi bilioni 5.8 na kinatarajiwa kukamilika kwa mwaka mmoja. Mvurya amefichua kuwa kama serikali wanalenga kuwasajili wachimba migodi wadogo wadogo kwenye vikundi na kuwapa elimu na leseni za kazi.
Pia tutapatia leseni ili wafanye shughuli zao bila kuhangaishwa. Lakini pamoja na hayo, tumefanya ramani yote ya Jamhuri ya Kenya na sasa tuko na ripoti, na hiyo ripoti imetuonyesha tuko na uwezekano wa madini 970 katika kaunti zote 47. Na vile rais ametuagiza ni kwamba haitakuwa tena madini yanauzwa kiholela, lazima tufanye value addition. Na ni kwa sababu hiyo na kwa juhudi pia ya viongozi wenu, leo tuko hapa kuzindua mradi wa uwekezaji ambao utagharimu 5.8 billion katika sehemu hii.
Katibu katika wizara hiyo Elijah Mwangi akiunga mkono swala hilo na kusema kuwa litasaidia pakubwa kuinua uchumi wa taifa.
Tukiweza kupata hii refinery, we'll put our country in the gold producing countries of this world, because we will be able to kuweza kuweka pamoja ila gold yote ambayo inatoka hii Kenya, ambayo yote itakuwa inaletwa hapa, maana serikali iko na shares kwa hii mradi.
Viongozi kutoka kaunti ya Kakamega waliohudhuria uzinduzi huo wakiongozwa na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali wameitaka serikali kuhakikisha kuwa mradi huo unawafaidi wakazi.
Usalama upo, sisi ni watu wa Mulembe, we are good people, tutakaa nao vizuri. Itahakikisha ya kwamba wale wa katikati, wale wanatoa mali yetu hapa, wanatoa dhahabu kwa njia ya black market, sasa siku zao zitakuwa zimefika mwisho.
Lia tu airport Bungoma imepata imeturuka, hapana. Sasa hao ndio wamepata airport kama ile iko wapi? Ile iko hapa Kakamega County.
Kumaanisha siasa iliisha, tujenge taifa kama Wakenya.
Yetu ndiye imeleta hii mradi, umoja wetu ndiye imeleta hii mradi, na umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja wetu ndio sauti yetu. Kwa hivyo wananchi, mjue hivyo na muendeshe hiyo umoja iendelee katika region hii ya Western.
Tukiona maneno kama hii ni furaha kwetu kama sisi wakaazi wa Kakamega County. Na mimi nikiwa hapa nimesikia investor kweli amesema atampatia kazi.
Nikiripotia habari za TVMagharibi kutoka eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.